Wakiwa na Martha Karua wakiendea permit ya maandamano ya next week Thursday 25th June 2026. Already permit iko. Na nataka kuambia Wakenya vile Orengo alisema Thursday next week ni public holiday. Kaa kwako, hakuna kazi na hakuna shule. Kumbukumbu ya wale ambao walikuwa wamekufa, Mr. Speaker. Na kufa kwa wale Gen Z ndio imezaa hii broad base yenye sahi wakina Oburu na Wanga wanasherekea. Gen Z hawangekufa, Mr. Speaker, Mbadi angeonekana kwa hiyo broad based. Gen Z hawangekufa, Opiyo Wandayi angekuwa waziri kwa hiyo broad based. Gen Z hawangekufa, Joho angekuwa cabinet secretary hapa Kenya. So mimi nataka kuwaambia Wakenya, tunaenda kwa kumbukumbu ya wale Gen Z ambao walikuwa wamekufa, na watu walikuwa wanasema ni kwa nini Gen Z wasiende peke yao na Orengo ndio anawaongoza. Nataka kuwajibu, Orengo ndiye kiongozi ambaye alikuwa kwenye meza ya Memorandum of Understanding, MOU. Na wakati ambao 10 point agenda ilikuwa inatengenezwa kwa meza na Baba Raila Amolo Odinga, compensation ya Gen Z ilikuwa among the 10 point agenda. Na compensation tunajua saa hii wanasema compensation ni 2.5 million per family kwa wale ambao walikuwa wamepoteza Gen Z. So mimi nataka kuambia achaneni na James Aggrey Bob Orengo kwa sababu anawatetea kama lawyer, kama advocate mwenye alikuwa kwenye meza, alisaidia Baba Raila Amolo Odinga na umaarifa wakati ambao MOU ilikuwa inaandikwa. So wakina Martha Karua, hata kama mnasema hawa wanasiasa waachane na Gen Z, hatutakubali waachane nao. Kwa sababu gani? Hata hao Gen Z tunajua vizuri wako na lawyers. Na lawyers wao bado hawana experience. Ndio wanatafuta experience kwa James Orengo. Usifikirie ukiona James Orengo mbele ati ana lawyers wa Gen Z, ako nao. Na Mr. Speaker, kwa hii mada ya pili, United Opposition watuambie ni nani anakuja kama flag bearer wa presidential candidate. Mr. Speaker, mimi nataka niwaache kila mtu aende afikirie kama party leader ambaye ni Oburu Odinga alisema vizuri yeye anaenda kuwania kiti cha useneta ya Siaya County. Na mimi ninawaambia Oburu Odinga sio party leader. Yule ni ODM party caretaker Siaya branch. Yeye anaenda kukua party caretaker Siaya branch. Party leader tunajua ni James Aggrey Bob Orengo. Na constitution ya ODM inasema vizuri, oh, party leader ndio anakuja kama presidential candidate. And I hope now you can guess what I mean. Mr. Speaker, I thank you.
Paul Kiru.